Mwaka 2020 nilipata bahati ya kwenda kufanya kazi Mtwara. Ilikuwa ni training kwa train wanafunzi kuhusiana na masuala ya career planning and development. Baada ya training ilikuwa specific kwa wanafunzi wa kidato cha tatu. Baada ya training huwa mimi nina kawaida ya kuwaita wanafunzi wengine wote kuja kuzungumza nao nini tulizungumza na wale wanafunzi wa kidato cha tatu. Walikuja wanafunzi wa form 6. Sasa katika kuzungumza nikashare namba zangu za simu. Mwaka mmoja mbele kuna kijana mmoja alinitafuta akaniambia, bwana, nataka unishauri nisome nini na vitu kama hivyo, na nimechaguliwa kwenda jeshi. Kwa hiyo alitaka nimshauri aende asiende. Okay, nikamwambia aende, akapita Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam alikuwa hana pa kufikia. Sasa nakumbuka kipindi kile nikamkaribisha nyumbani. Of course nilikutana naye tu shule, nikamkaribisha nikamwambia utakuwa unakaa hapa. Na kulikuwa kuna program ya CLP, nakumbuka nikamlipia. Akaja akashiriki ile program. Alivyoshiriki akaenda jeshi, akaniachia details zake. Ilivyotokea nafasi ya kuomba chuo, nakumbuka nikamwombea, akaenda akasoma. Kwa hiyo ilikuwa ni tough kidogo kwake kwa sababu support ambayo alikuwa anaipata nyumbani ilikuwa ni inatoka kwa mama, baba alikuwa haamini kwenye elimu, na nilienda naye alikuwa anapata mkopo hapa Tasia Nahli, mkopo wenyewe ilikuwa inahitajika kurudisha, kapambana lakini akasoma, na mwaka huu nashukuru Mwenyezi Mungu amemaliza degree. Kwa hiyo it was a tough story mimi na yeye katika kukua, hasa kufikia mpaka amemaliza degree, kwa sababu the handle and house kulikuwa kuna issue ya resources, kulikuwa kuna issue ya anapokaa na ada na fujo zote. Kwa hiyo nimeshukuru kwamba amemaliza degree na ana GPA nzuri tu, ana GPA almost 4 point something. Sasa hapo tukagundua kwamba kuna issue ya link ya mentorship ambayo inawezekana vijana kama hawa wakiikosa wakakata tamaa na wakaacha kusoma. Naitwa Issa Baruti, ni afisa mtendaji kama nilivyojitambulisha mwanzo wa BNI Consulting, na mada yetu itatizama kuhusu mentorship. Na kwa nini tunazungumza mentorship? Kwa sababu tunaamini kwamba vijana wana changamoto, changamoto ya kazi, changamoto ya kutafuta elimu, changamoto ya fursa. Kama wakipata mentorship nzuri, wanawezekana hizi changamoto zao zikawa addressed, lakini pia wanatafuta elimu na opportunity. Opportunity ziko nyingi. Kama haujawa attached na sehemu fulani, inawezekana ikakusababisha ukose fursa fulani. Lakini pia ina facilitate, tunazungumza mentorship kwa sababu ina facilitate economic development ya nchi. Inawezekana kuna kijana hapa ameanzisha biashara, akianzisha biashara maana yake ana uwezo wa kuajiri watu wawili watatu, maana yake atapush kulipa kodi na uchumi utaendelea kwa kiasi kikubwa, lakini pia kutengeneza building resilience kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla. Sasa in history mentorship imeanza muda mrefu. Kwenye philosophy tunasoma toka karne ya za nane huko Ancients wakina Plato kwamba Aristotle alimentor Plato na kushare naye wisdom na knowledge ambayo alikuwa nayo, naye Plato akamentor watu wengine. Kwa hiyo ni history ambayo ipo kwa kiasi kikubwa, ambayo imeanza kwa kiasi kikubwa, lakini traditionally 1990 mia tisa na sisi tulikuwa tuna mentorship imeanza muda mrefu. Traditionally kwa familia na wazee tunaona kuna masuala ya jando na unyago, zile zote zilikuwa ni mentorship program ambazo zilikuwa zinamwandaa mwanamke awe mwanamke na zinamwandaa kijana wa kiume awe kijana wa kiume kweli. Na kuna mambo anaenda kufundishwa, mwanaume unatakiwa uwe shujaa, upambane, vyote zile ni mentorship program ambazo zilikuwepo. Lakini pia wazee walikuwa wana kawaida ya kuwapa kushare hekima na vijana kwenye mambo ya hadithi, nini mmejifunza na changamoto kama zile. Zote zile zilikuwa mentorship program ambazo zilikuwepo kwenye mfumo wa asili. Ilivyofika mwaka 1900 mpaka mwishoni kwenda 1961, wakoloni wa misionari wali introduce formal education, ambazo zile formal education specifically zilikuwa ni kuwatengeneza wanafunzi katika mfumo mzuri wa elimu. Kwa hiyo mwalimu alichukua nafasi yake katika kumentor mwanafunzi na jamii yake ambayo anazunguka, kwa sababu role ya mwalimu tutakuja kuona hapo, role ya mwalimu ilikuwa ni pana kwa kiasi kikubwa.
Na 1967 specifically Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliintervene issue ya Azimio la Arusha, ikiwa ni lengo la kufanya reform kwenye mfumo wetu wa elimu, na Azimio la Arusha lilitengeneza ile collective responsibility kwamba kila mtu ana jukumu tuishi kama jamii, na hapo ndio ikatengenezwa education for self reliance, elimu ya kujitegemea. Hapo zilikuwepo mentorship program ambazo mwanafunzi anasoma shule, akimaliza anatakiwa aende chuo cha ufundi. Kwa hiyo anakuwa trained kwenye specific skills, labda useremala au uashi zilikuwepo. Lakini 1980 mpaka 2000 taasisi za kimataifa zikaja sasa. Kwa hiyo tukapata reformation mpya kutoka mataasisi ya kimataifa. Kwa hiyo wakaja na program kama youth mentorship program ambazo specifically zilikuwa zinalenga kwenye professional development na leadership. Kwa hiyo na wako vijana ambao miaka hiyo walishiriki kwenda Algeria. Mfano leo nilikuwa kuna mkutano mmoja, alikuwepo Balozi Muhidini, alikuwa anaelezea hizi, kwa maana walipata nafasi ya kwenda Algeria, wengine alienda Libya, lakini zote zilikuwa ni kuwatengeneza vijana kwenye masuala ya uongozi, kwenye masuala ya professional. Sasa katika hizi modern era hii 2021 programs zimekuwa zimediverge mpaka kwenye career and mentorship programs, na tunafahamu ziko corporates zimeingia hapa kuwa na management trainee, zote hizo ni mentorship program ambazo corporate companies zinalenga kumlea yule employee wake au kijana wake na kuinurture ile human capital development ili ifikie vile ambavyo wanavyotaka. Kwa hiyo kuna education program ambazo zipo, kuna entrepreneurship na innovation ambazo zipo, makampuni hasa ya tech naweza kusema hivyo yanafanya ili kuilea. Kwa hiyo hii is just a story ambayo ipo kwa muda mrefu toka traditional mpaka sasa hivi. Sasa kwenye mentorship kuna figures ambazo zipo. Figures hizi ni muhimu kuzifahamu. Kwanza kuna role ya mama au tunaweza tukasema ya parents, lakini kuna role ya mwalimu au tunaweza tukasema shule, kuna role ya viongozi wa dini na kuna role ya CSOs. Na wenzetu kwenye mentorship, mfano sisi tukisema mama, traditionally zamani mama alikuwa ndio primary caregiver wa nyumbani, na baba anatafuta, mama anafanya kazi ya kulea watoto pale nyumbani. Kwa hiyo mama alikuwa na muda mzuri wa kumnurture mtoto kwenye mambo mazuri au mabaya, lakini kwenye kudevelop skills, whether mama anajua hapa tuna develop skills gani au hajui. Lakini kwa sababu kuna economic pressure, kuna global ideology zimekuja na global empowerment za kufanya gender equality, kwamba watu wote mwanaume na mwanamke wana nafasi sawa. Kwa zile movement na mambo ya economic pressure zikampelekea mama aache tena majukumu yake mama ambayo zamani alikuwepo, kwenda na yeye nje kusapoti uchumi wa nyumbani, lakini kusupport hizi policies za kimataifa ambazo zimekuja na mwanamke naye ana nafasi ya kufanya kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtoto ameachwa mwenyewe. Mtoto kuacha mwenyewe, maana yake implication inakuja kwamba mtoto anaachiwa dada wa kazi. Kwa dada wa kazi ndo anachukua role ya kumlea mtoto. Na hii ipo kwenye parenting. Kuna tafiti moja iliwahi kufanyika Singapore, waliwekwa wafanyakazi wa ndani, wakawekwa na kina mama walikuwa wanauliza swali moja tu, mtoto wako anataka kuwa nani? 70% ya majibu walioyatoa wafanyakazi wa ndani yalikuwa sahihi kuliko waliotoa nani? Mama. Kwa mfanyakazi wa ndani ndo ana role kubwa ya kumlea mtoto na ya kumnurture na yeye vile ambavyo anavyotaka. Na tunaona kwa kiasi kikubwa kwamba baada ya muda mama anakuja kurealize kwamba mfanyakazi wa ndani sio mtu sahihi wa kumlea mtoto. Kwa hiyo ana shift yale majukumu kuyapeleka shule, na shule anakutana na mwalimu. Kwa hiyo just ana history kwamba mama ameshinda kwa sababu mtoto anakaa muda mrefu, mfanyakazi wa ndani ukizunguka hapa inawezekana ukamkuta mfanyakazi ya miaka 16, 15. Kwa hiyo mama anaamua kumpeleka mtoto shule. Akimpeleka shule, maana yake anakutana na mwalimu, mwalimu ambaye ana role tofauti. Mwalimu tunamtune kama mshauri, mwalimu tunamtune kama mlezi, mwalimu tunamtune kama msaada katika jamii. Akishakutana shule, zamani role kubwa ya mwalimu ilikuwa kazi kubwa ya mwalimu ilikuwa full time job yake ilikuwa ni kulea, kufundisha ilikuwa ni part time job. Lakini siku hizi mabadiliko ambayo yametokea kiasi kikubwa, walimu wengi wamejisahau. Part time job Imekuwa ndio kulea na kufundisha imekuwa full time job. Kwa hiyo role ya mwalimu imebadilika, na kubadilika huko kunapelekea mtoto kuathiriwa kihisia. Iko tafiti ambayo ilifanywa na Tanzania Gender Network Programs ilieleza zaidi ya asilimia 30 mpaka 40 ya wanafunzi au ya watoto wanalelewa na wafanyakazi au wanalelewa na shule daycare. Kwa hiyo inamfanya mtoto ahisi kutengwa. Kwa sababu gani? Amekosa malezi sahihi ambayo yanatolewa na mama. Lakini nchi za wenzetu, mfano nchini Kenya 2019 ili introduce mentorship early learning basic for basic education ambayo ilikuwa inatizama jambo la mentorship kama muhimu, ambapo sisi Tanzania tuna National Framework Teachers Continuing Program Development, lakini hii bado ina challenges ambazo tutakuja kuona mbele. Challenge ya kwanza ni resources zimeandikwa, mimi nimejaribu kupitia mentorship program zipo ambazo zimeandikwa, lakini resources, lakini effective mentorship ambayo inamfanya mwalimu kutokuwa na ujuzi sahihi wa kumlea mwanafunzi. Kwa hiyo inamwacha mwanafunzi akiwa na unprepared, whether ni skills, whether ni career wise. Kwa hiyo hii jukumu lina shift kwenye nini? Kwenye jamii. Kwenye jamii akija anakutana na viongozi wa dini sasa, ambao probably viongozi wa dini asilimia 80, tafiti zinaeleza ni watu ambao ushauri wao ulikuwa unapokelewa kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanafundisha masuala ya maadili na mambo mengine ambayo ya kumfanya mtu awe binadamu sahihi, lakini wana nafasi ya ushauri kwenye jamii. Lakini kwa sababu hiyo hiyo ya global influence na ideology zimebadilika some characters za viongozi wa jamii. Wako viongozi wa jamii tena wameacha focus ya kuwa mentor wanafunzi, wao wameamua kufanya specific job ambayo sasa hivi kuna mambo ya social media. Kwa wao wanachagua area moja wanafocus nayo, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya vijana Gen Z, maana yake na vijana nao wameacha ushirikiano wao na viongozi wa dini. Kwa hiyo swala sasa linakuja kuwapata jamii. Kwenye jamii huku ukija unakutana na CSOs au unakutana na CBOs, community based organization. Sasa itokee tu kuna mtu huku alipita vibaya, hapa ndo kidogo, oh, sorry, hapa ndo kidogo anakuja kuangukia pazuri, kwamba mtu ametoka alipotoka, amekutana na taasisi kama ya Nahli, amelelewa, ndo anajikuta ah, kumbe mimi nilikuwa na uwezo wa kuja kuwa mtu fulani. Na iko proverb moja inasema asiyefungwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu wenyewe sasa ndio hii community ambayo anakutana nayo. Sasa whether atakutana na organization ambayo itamsaidia yeye kufikia ndoto zake au kwenye hii society ikamfanya awe mtu mzuri au awe mtu mbaya. Kwa hiyo kuna programs kwa mfano za leadership, civic engagement zipo ambazo hizo zote ni initiative ambazo zinafanywa na CSOs. Kwa hiyo hizi figure zote ni muhimu ambazo zimeplay part katika kumtengeneza mtu. Sasa missing link iko wapi? Tunasema initiative zipo ambazo zimefanywa na CSOs, initiative zipo ambazo zimefanywa na mzazi mmoja mmoja, initiative zipo ambazo zimefanywa na walimu, lakini bado kuna missing link. Missing link ipo kwa sababu hatuna formal mentorship structure, hatuna structure. Kila mtu ana mentor, anamsimamia mtu ana vile anavyoona vile ambavyo inafaa. Hatuna, kwanza tuna limit ya programs za mentorship. Ziko taasisi zinazo, lakini kwa sababu ya capacity na uwezo wa taasisi zinabidi ziwachukue watu wachache. Ziko taasisi wao wanasema tunafanya mentorship, lakini they don't have clear framework na format ambayo mentorship hiyo ina lead kwenye kumsaidia huyo kijana. Kwa hiyo kuna challenge hiyo ya kwanza, kuna hiyo missing link ya kwanza. Missing link ya pili ni challenge ambayo vijana wanayo. Kwanza, availability ya mentorship program ambazo typically zipo. Mimi ukiniuliza ninayoijua nitakwambia labda moja mbili zile very formal, lakini nyingine sijui. Na pia kuna changamoto kwenye key figures hizi ambazo ni mama, ni wazazi, mwalimu na shule na jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mtoto ametoka kule ana mapengo mapengo, maana yake hakujatengenezwa vizuri. Kwa hiyo tuna changamoto kwenye key figures zile ambazo tumetoka kuzieleza, lakini transition ya kutoka kwenye shule kwenda kwenye kazi, hapa katikati kuna graduates wengi, kuna wanafunzi wamemaliza vyuo zaidi ya 5,000, lakini hawa je, nani anawasaidia whether kupata kazi au kuajiriwa? Kwa hiyo hapo kuna changamoto ambayo ipo kwa vijana. Kwa sababu gani? They are not skills enough. Ha, kuna skill mismatch kwa kiasi kikubwa ya kuweza kulea na kuinurture hii.
Hii young generation. Pia kuna sector gap. Wizara inafanya kazi, mfano ofisi ya waziri mkuu ina coordinate na TAESA. Kwa hiyo wako graduates ambao wakitoka wanaenda TAESA wanapata fursa ya kufanya internship, lakini how many hao wanafunzi wanajua kwanza kama kuna TAESA? Hiyo nayo ni changamoto ya kwanza. Na wengine unaweza kukuta wako hapa hapa Dar es Salaam, lakini they don't have information about TAESA, lakini hakuna alignment nzuri baina ya sekta na sekta. Mfano, mimi nafikiri sekta ya vijana mathalan inaweza ikahusianisha na sekta ya elimu ili kujua kwamba hawa wanafunzi wanaotoka huku wanapokelewa vipi au kusaidiwa vipi kupata mentorship, lakini hamna integration nzuri ya education na institution. Mfano, education ambalo ni soko linajua sisi tunataka waajiriwa wawe na nini. Vyuo vikuu inawezekana vinajua au havijui. Kwa hiyo hapa hakuna integration. Mfano, chuo kikuu A kikichukua na kikutana na corporate company B kikaunganisha, maana yake kingekuwa na uwezo mkubwa wa kuaddress hii gap, lakini kwa sababu hakuna hiyo link hiyo, maana yake nini? Maana yake mwanafunzi anamaliza hajui kuwa yeye alikuwa anatakiwa awe na skills hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye corporate company au kwenye dunia ya kazi ndio inahitaji hilo skills. Kwa hiyo kuna skills gap, lakini kuna industrial academic collaboration na vitu kama hivyo. Nyingine ni organization barrier. Kuna organization nyingine zinasema kwamba sisi we have a mentorship program kwa vijana, lakini they don't have clear policy. Hakuna policy ambayo inawaongoza hawa vijana na kustructure namna gani wanaweza kuwa mentor, lakini government pia haina policy. Kuna framework kama nilivyoeleza mwanzo, kuna National Framework for Teachers Professional Development Program ambayo inaeleza walimu watapatiwa mentorship program, lakini haiko clear kwamba watapatiwa program kwa strategy gani, watapatiwa program kwa format gani. Kwa hiyo we don't have a clear policy ambayo ina address hiyo mentorship, lakini we have limited resources, fedha, watu wenye ujuzi katika kufacilitate zile program ambazo zimekuwa intervene kwenye hiyo program, lakini tuna fursa chache sana ya kujijengea uwezo kama organization kwenye training na development. Sasa ni consequence gani zinali? Kwanza, career segment zinatokea kwa sababu gani? Wanawake wanaweza wakawa segregation kwa sababu hawana skills ambazo zinahitajika. Limited innovation na technology, inawezekana kuna kijana ana wazo zuri lakini hana la pa kupeleka, hakuna enough hub ambazo zinaweza zikanurture hii idea ambayo mtu anayo. Lakini kuna leadership void, maana yake mtu hafeel kama yeye yuko responsible kwenye hilo jambo. Low self esteem, wanafunzi wengi au vijana wengi hawajitambui wanataka nini, wana malengo gani. Skills mismatch hapa ndo kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile transition na zile role ambazo zimekosekana, na entrepreneurship, biashara nyingi zinaweza zikafeli. Kwa sababu gani? Hatuna link nzuri ya mentorship. Sasa nini tufanye? Kwanza, recommendation inawezekana hizi ziko general kwa taifa. Inawezekana kwanza ni kuestablish national mentorship policy. Tuwe tuna policy ya kimataifa ambayo ina guide kwamba mentorship programs zinatakiwa ziwepo labda kuanzia shule ya msingi, vyuo na zitakuwaje, na some strategies ambazo zitakuja kueleza ndogo ndogo, lakini pia integration ya mentorship hub na education na learning institution zina uwezo wa kuwasaidia wanafunzi kugrab ile mentorship baina ya hub fulani ya mentorship na wanafunzi waliokuwa pale. Establish mentorship program among individual. Sisi tunaweza tukachagua wanafunzi 10, kila mtu akawa na watu 10 mpaka 15 ambao wakaanza kuwa mentor na akawa nao muda mrefu, akaona mabadiliko. Lakini tunaweza tukawa tuna community based mentorship initiative ambazo tunaweza tukazifanya kwa taasisi, tunaweza tukazifanya kwenye makampuni ambayo tunafanyia kazi, tunaweza tukazifanya mpaka kwenye kampuni yako ambayo wewe unafanyia kazi. Kwa hiyo this is just general concept ya link imekosekana wapi, na hii ni efforts nimedokoa kwenye paper ambayo huenda tuka publish labda mwishoni au mwezi wa 10 katikati. This contribution imekuwa specific iende kwa Abdalla Ndele. The idea na contribution ambaye tunashirikiana kuandaa hiyo paper na tuta establish, na huenda baada ya mwezi mmoja tutakuja kutangaza program ambayo tunakuja nayo katika kusaidia ku fill this gap ya mentorship link. Asanteni sana.